الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، إنه لقد فاز المتقون. عباد الله، إن من تدبر في كتاب الله تبارك وتعالى وفي سنة رسولنا صلى الله عليه وسلم ليجد الأوامر بالإقدام والبذل من أجل هذا الدين. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kadhalika na yusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unwani ya hutuba yetu ya leo nimeonelea tukumbushane at-tadhhiyatu min ajli hadha ad-din, kujitoa katika kuyabeba majukumu ya Uislamu, kujitoa kuhakikisha unakuwa wewe ni sababu ya Uislamu kusonga mbele. Ndugu zangu katika iman, hakika ukiisoma Qur'an lakini usomaji wa mazingatio na ukazitazama sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utazikuta zimesheheni maagizo bali awamir, maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayokuelekeza na kukuagiza swala zima la kujitoa min ajli hadha din, kwa sababu ya dini yetu tukufu hii ya Uislamu. Ndugu zangu katika iman, bali yule anayeisoma sira ya mitume na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala atakuta kwamba jambo hili liko waziwazi katika dawa ya manabii na mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika muda huu mfupi wa khutba tutatazama baadhi ya mifano ya tadhhiya, ya kujitoa kwa sababu ya dini hii tukufu ya Uislamu, lakini kisha tutazame mimi na wewe tuna dauru gani tumefanya kwa sababu ya dini hii. Ndugu zangu katika iman, tukitazama ala sabili almithal, mtume wa kwanza kwa wanadamu Nuh alayhi salatu wassalam, tunakuta Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia habari zake za juhudi yake ya kujitoa kwa sababu ya tauhid, kwa sababu ya dini, Kwa sababu ya kulifanya neno la Allah subhanahu wa ta'ala liwe ndio liko juu. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala akitusimulia habari za Nuhu alayhi salatu wassalam, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Aya hizi ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia na kutuonyesha ni namna gani ilikuwa juhudi ya Nabiiullah Nuh alayhi salatu wassalam. Qala rabb, alimshtakia Mola wake akimwambia, e Mola wangu mlezi, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ya Allah, mimi nimewalingania watu wangu laylan wa nahara, usiku na mchana. Lam yabkhal juhdan fi da'wati qaumi, hakuna juhudi ambayo angeweza kuifanya isipokuwa alitoa katika kuwalingania watu wake, kuhakikisha anayeabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Usiku na mchana nawalingania watu wangu. Falam yazidhum du'ai illa firara, dawa yangu, wito wangu wa kuwaita katika haki haukuwazidishia isipokuwa kunikimbia. Lakini subhanallah, yule ambaye ana malengo, yule ambaye anajua nini anatafuta, changamoto na vikwazo havimzuii. Hakuacha Nabiiullah Nuh alayhi salatu wasalam kufanya dawa kwa sababu watu wake wamemkimbia. La, asema falam yazidhum duai illa firara, dawa yangu haikuwazidishia isipokuwa kunikimbia. Lakini hakuacha. Mbele Allah jalla wa ala anatusimulia ni namna gani alivyotazama wasail tofauti tofauti katika kuwafikishia watu wake. Thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Wasaili mbalimbali amezitumia kwa kuwalingania kwa sauti, kwa siri, mmoja mmoja, kwa makundi, usiku, mchana. Almuhim, yudhahi min ajli tauhid, anajitoa kuhakikisha Allah tabaraka wa taala awe peke yake ndiye mwenye kuabudiwa. Ndugu zangu katika iman, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lau kama utaisoma sira yake ukamtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yarji'u min at-Taif, wakati alipokuwa njiani anarudi kutoka Taif, kwa watu ambao aliwafata kwa maslahi yao wenyewe. Waqad ramauhu bilhijara faadmauhu sallallahu alayhi wasallam. Akirudi njiani, piga taswira ya mtu ambaye amewafata watu kwa kheri, kwa faida yao wenyewe, lakini natija ni nini? Walimpiga mawe Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka damu zinamchuruzika mpaka kwenye miguu yake. Vuta taswira, ni hali gani aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Limadha kullu hadha? Kwa nini anavumilia yote haya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa sababu anaelewa analolifanya, yudhahi min ajli din, anajitoa kwa sababu ya dini. Wallahi, lau kama sio subira aliyoifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi na wewe tusingeipata dini hii. Lakini piga taswira, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesujudu inda al-Kaaba akiwa anaswali. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesujudu, yati ashqa alqaumi, anakuja mtu katika waovu wa Makka anamtupia Mtume sallallahu alayhi wasallama matumbo ya uzazi ya ngamia, wa huwa sajidun alayhi salatu wasalam, hali ya kuwa Mtume amesujudu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alitahammal na kuvumilia kwa sababu anajua ni kitu gani anafanya. Man arafa ma yatlub hana alayhi ma yabdhul.
Unapofika pahala Allah akakujalia ni kitu gani unatafuta, ukalijua lengo lako, wallahi hutojali ni kwa gharama gani unafikia lengo lako. Ndugu zangu katika iman, mtazame balozi wa kwanza katika Uislamu, Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wa ardhah. Balozi huyu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa watu wa Madina, pindi alipoelewa na akakinai kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki, kwamba tauhidi ndiyo hasa njia ya sawasawa inayompa mtu amani baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala, akampa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipompa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam, mama yake alipofahamu kwamba kijana wake amesilimu, akamzuilia kheri zote, akazizuia neema zote. Kijana huyu alikuwa anaishi maisha ya taraf, maisha mazuri, maisha ya neema. Mama yake akazuia kila kitu ila arejee kutoka katika dini ya haki aliyoifuata ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu katika iman, Mus'ab ibn Umair kwa sababu alikuwa anaelewa anachokitafuta ni kitu gani, dhaha bikulli hadhihi ni'am, alikhiari kuzitoa neema zote hizi kwa sababu anaelewa kwamba anachokitafuta ni cha thamani kuliko neema hizi ambazo alizokuwa anaishi nazo katika maisha ya ukafiri. Ndugu zangu katika iman, hii mifano tuliyoitaja waweza ukasema ni mifano ya nyuma sana, au ni mifano ya watu ambao pengine imani zao zilikuwa za juu sana. Lakini ndugu zangu, iko mifano hai tunaiishi katika maisha yetu ya sasa, ya watu ambao wametambua majukumu yao katika Uislamu, ya watu ambao wametambua thamani ya la ilaha illa Allah, ya watu ambao wametambua kwamba unapotamka la ilaha illa Allah maana yake ni kubeba majukumu. Iko mifano hai tunaishi katika maisha yetu. Ndugu zangu katika imani, tuwatazame wanawazuoni wetu al-ulama ar-rabbaniyun, wanawazuoni ambao ni walezi wa umma. Tazama ni kiasi gani dhahu bihayatihim, wako ambao maisha yao yote wameyatoa kwa ajili ya Uislamu. Wengine hawakupata hata fursa za kuoa, wengine hawakupata fursa hata za kustarehe na familia zao kwa sababu ya dini hii. Leo ukiingia katika makatibu za Kiislamu, tazama ni urithi kiasi gani wameuachia umma. Walijua kwamba wana wajibu wa kujitoa kwa ajili ya dini hii. Ndugu zangu katika iman, kadhalika maduat ambao wamebeba jukumu la thamani, jukumu zito la mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ashraful mihna, wamebeba kazi na jukumu iliyokuwa tukufu kuliko kazi nyingine yote, kwa sababu kazi ya dawa, ndugu zangu katika iman, walipewa mitume na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia watakao warithi mitume katika jukumu hili ni wanawazuoni, ni maduati, ni watu wa dawa. Tazama ni kiasi gani, bali mkutano wetu huu au kongamano letu hili linalokwenda kufanyika ni mfano uliokuwa mzuri. Watazame viongozi wetu, mashehe wetu ambao wamekuja kutoka sehemu mbalimbali, katika mikoa ya mbali, bali katika nchi za mbali. Wametoa muda wao, wameacha familia zao, wameacha majukumu yao ya dawa. Nini? Kwa sababu wanafahamu ni kitu gani wanakitafuta. Wanafahamu kwamba unapotamka la ilaha illa Allah maana yake ni kubeba majukumu. Ndugu zangu katika imani, mifano haiishi hapo, bali mifano inaendelea. Ahlul khair, watu wa khairi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nafasi, Allah amewapa neema, wale ambao wameelewa kwamba unapotamka shahada maana yake unabeba majukumu, wanaotoa mali zao kuhakikisha litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Allah subhanahu wa ta'ala liwe juu. Hao ndio waliofahamu kwamba wanao wajibu katika dini hii.
Dhahu bi amwalihim min ajli hadha ad-din, wamemwaga mali zao, wamesalitisha mali zao kwa sababu ya Uislamu. Wamemfanya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, Uthman ibn Affan ndiyo qudwatun hasana mbele yao, ndiyo viigizo wale ambao walitoa mali zao zote kwa sababu ya kuunusuru Uislamu. Ndugu yangu katika iman, wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekupa nafasi, amekupa mali, tambua unalo jukumu la kuhakikisha dini hii inasonga. Unalo jukumu la kuhakikisha neno la Allah subhanahu wa ta'ala linakuwa ndio liko juu. At-tadhhiya ajli hadha ad-din, kujitoa kwa sababu ya dini hii ndiyo njia pekee ambayo, au tunaweza tukasema ndiyo manhaj ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo wameipita, na sisi tunatakiwa kupita katika njia hiyo. Ndugu zangu katika iman, kila mmoja miongoni mwetu yatakikana aitazame na aiulize nafsi yake, dauru yake iko wapi katika kuitumikia dini hii. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ayuha almu'minuna ibadallah, enyi waja wa Allah, hakika ukitazama hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali hali ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna jambo la kujifunza, kuna jambo la kuzingatia, kwamba juhudi hizi walizozitoa na kuyavumilia madhila na kuyavumilia maudhi mbalimbali sio bure bure, ni kwa sababu kuna jambo lilikita ndani ya nafsi zao wakalielewa vizuri, na hili ndilo jambo ambalo mimi na wewe yatakikana tulijue vizuri. Kila utakapomtazama mtu ambaye yuko tayari kuisalitisha mali yake kwa ajili ya dini, kila utakapomtazama mtu ambaye anajitoa, aidha anautoa muda wake au anatoa nguvu zake au anatoa mali yake, lazima ujifunze kitu. Kuna jambo amelielewa, pana siri ameigundua, wewe hujaijua. Kwa mitume wa Allah na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala yako mengi, lakini nikwambie jambo moja tu ambalo lau tutalizingatia na tukalielewa vizuri, wallahi kila mmoja atacheza nafasi yake kwa sababu ya dini hii. Ndugu zangu katika imani, pale walipotambua na wakawa na thika na yaqeen kwamba njia wanayoipita ndiyo njia ya sawa sawa, Allah akikujalia katika maisha yako ukaelewa na ukayakinisha kabisa kwamba njia hii ninayoipita ndiyo njia sahihi, basi wallahi utatoa kila kilichokuwa ghali na cha thamani. Kwa nini? Kwa sababu unapoisalitisha mali yako, ukaitoa mali yako, ukautoa muda wako, ukaitoa ilmu yako, ukaitoa ile neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kwa sababu ya dini hii, ni kwa sababu unakuwa na yakini kwamba Allah tabaraka wa taala yu'awwidhuka khairan mimma badhalt, kwamba Allah atakupa badala iliyokuwa bora kuliko kile ulichotoa. Na hii ni ahadi ya Allah tabaraka wa taala katika surati 7 aya 39, anasema Allah tabaraka wa taala, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu. Wama anfaqtum, na chochote kile mnachokitoa, min shay'in, imekuja ni nakira, wan nakiratu fi siyaqin nafi yufidu al-umum. Maneno haya Allah anasema chochote mtakachokitoa Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, chochote inaweza ikawa ni muda wako, chochote inaweza ikawa ni mali yako, inaweza ikawa ni ilmu yako, zinaweza zikawa ni nguvu zako, chochote unachokitoa kwa ajili ya dini hii, fahuwa yukhlifuhu, basi tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupa badala, na badala ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni bora na inakuwa ni kubwa. Ndugu zangu katika imani, tadhhiya maana yake ashuuru bil mas'uliyya, ni mtu ukawa unahisi kwamba una jukumu. Kila Muislam analo jukumu katika dini hii, lianna al-amala li ajli hadha ad-din wajibu al-jami'. Kujitoa kwa ajili ya dini hii, ndugu zangu, ni wajibu wa kila mmoja aliyeitamka shahada. Sasa iulize nafsi yako kwamba wewe umeufanyia nini Uislamu? Ndugu zangu katika imani, mimi naamini mkusanyiko wetu huu katika kongamano hili kubwa linalokwenda kufanyika, kama ulikuwa hujatambua kwamba una wajibu, una jukumu la kufanya katika dini hii, basi tunataraji biidhnillah kila Muislamu akitoka baada ya kongamano hili atajua aanzie wapi. Mwenye mali atatambua kumbe mali yake ina kazi ya kufanya katika Uislamu. Mwenye ilmu naye atajua kama alikuwa anafanya juhudi basi ataongeza juhudi, na kila mmoja kwa nafasi yake atajua ni wapi anatakiwa kusimama. Na wallahi ndugu zangu katika imani, kila mtu analo la kufanya katika Uislamu. Sira ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam imesheheni mifano mbalimbali. Ikiwa wako watu tunawasoma katika sira, Allah tabaraka wa taala alikuwa amewapa udhuru. Wengine walikuwa ni walemavu, lakini mtu anaambia watoto wake, jahizuni, niandaeni na mimi niende katika kuipigania dini. Ya abatahu, baba wewe, baba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa udhuru. Anasema la, na mimi nayataka hayo mnayokwenda kuyatafuta. Sasa wewe kama bado Allah amekupa neema unayo, na neema hiyo umeikalia, hujaona kwamba unalo la kufanya katika Uislamu, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kongamano hili uzinduke na utanabahi uweze kusimama katika majukumu yako. Ndugu zangu katika imani, tutambue kwamba kila mmoja ataulizwa katika dini hii. Katika maneno Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni khitabu kwa umma, bali ni khitabu kwa kila mwanadamu. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Qur'ani, na tunapoizungumza Qur'ani ndio tunauzungumza Uislamu, ndio tunaizungumza dini kwa ujumla wake. Allah tabaraka wa taala anasema, na hili ndilo jambo unatakiwa uondoke nalo, au ni message ambayo unatakiwa uibebe katika hutuba hii, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Na hakika hii Qur'an la dhikrun lak, ni ukumbusho kwako ewe Muhammad, wa liqaumik, na ni ukumbusho kwa watu wako, wa sawfa tusalun, na mtaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hii Qur'ani, mtaulizwa juu ya huu Uislamu, mtaulizwa juu ya dini hii. Kila mmoja ataulizwa kwa nafasi yake. Faltuiddu lisuali jawaban. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.